Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, leo tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mama Dangote. Mama Dangote ameamua kukazia lile swala la Mondi siku ya jana baada ya kuposti video akisema kwamba right, kama angekuwa katika muonekano huo, muonekano ambao ni wa kawaida sana au ni wa Watanzania wengi wana muonekano huo, je, mngenipenda nyie madada ambao sasa hivi mnajisifu kwamba mna upendo wa dhati kwangu? Je, ningekuwa katika muonekano huo mngenipenda? Ni swala ambalo alikuwa anauliza Diamond kwenye page yake ya Instagram baada ya kuposti video kwamba ningekuwa katika muonekano huu, nyie madada ambao mnasema kwamba mnanipenda kufa, mnanipenda kuliko Tiffah, mnanipenda kuliko Mama Dangote, je, ningekuwa na hali hii ya muonekano kama huu mngenipenda au mngekuwa mnaniona tu kwanza ni mtu wa ajabu wala sifai kuwa na nyie? Unajua zile kwa sababu unajua wanawake mara nyingi ukiona wanakufuata wewe basi ujue kuna kitu ambacho wanakitaka kwa wakati huo. Ukiona unafuatwa sana na wadada basi kuna kitu ambacho ni special kinawafanya waendelee kuwa na wewe karibu. Lakini ukiwa na hali ambayo kikweli sio nzuri kiuchumi, basi tambua kabisa kuwapata inakuwa ni kazi. Ndio maana kina Romy Jons anasema kwamba hata kama yani ungekuwa katika muonekano huo, sidhani kama kuna mwanamke yeyote angekuwa anakujua, kwa sababu kila mtu angekuwa yuko busy na mishe zake. Hata tu sio kwamba ungekuwa katika muonekano huo, hata leo hii ukiamka Diamond hauna kitu. Leo hii ukiamka umeishiwa kila kitu, ukabaki mtu wa kawaida. Basi hao wanawake wote ambao wanaku-DM, wanawake ambao wanakutafuta, basi hutokuja kuona hata mmoja. Wote watajikataa na kila mmoja atakuwa na maisha yake. Ndio hivyo walivyo wanawake wa kibongo na wa Kiafrika. Hawana upendo ule wa kusema kwamba mimi nampenda huyu kweli kweli, nampenda sana. Sasa Mama Dangote kama mama mzazi wa kijana huyu, mama mzazi wa Diamond Platnumz, ameamua aje kidogo na yeye atie neno hapa. Licha kuwa kuna mashabiki wamejitokeza hapa na mkosoa, alafu naye pia kawa anajaribu kuwajibu. Namuona pia hapa Mwijaku amekuja na huku amejitokeza, akija kutia neno tena na kwa mama kuhusiana na kile kitu ambacho Diamond Platnumz aliweza kukiandika. Mama Dangote amekuja kusema, ameposti video ya Diamond Platnumz,
Madada zangu mnaojifanya mnanipenda, eti mnanifia, yaani nyinyi mnajifanya nyinyi, hakuwahi mtu yote kunipenda dunia hii kuliko nyinyi. Yaani nyinyi mnanipenda mimi kuliko anavyonipenda Latifa, kuliko anavyonipenda Mama Nasibu. Nauliza, mngenikuta kwenye hali hii mngenipenda? Nauliza, laiti kama mngenikuta nipo kwenye hali hii unaoniona hapa sasa, mngenipenda na kupigia maneno hayo? Wanaume, tafuteni hela ndugu zangu. Sio hivyo, kwa naona kijuso mbaya. Sasa unaona Samboi. Jamani, tafuteni hela.
alafu akaja kusema kwamba Tom Kaka anasema tafuteni pesa, achana na tantalila kwa sana. Anasema tutafuteni pesa tu kwa sababu mambo ya wanawake kukupenda bila pesa ni changamoto kwelikweli. Kwa hiyo Diamond asingekuwa na pesa, naamini asingependwa na mtu yeyote. Mwijaku akaja mwambia kwamba kwa kweli pesa ndio kila kitu. Wacha nipambane niache maneno. Mama Dangote, pesa ndio kila kitu. Huyu ni Mwijaku anamwambia Mama Dangote, acha nipambane niache maneno. Wasi kwamba lione lilivyo li Mwijaku. Wasi Mwijaku, napenda sana kaka Mwijaku unavyochezesha akili ya biashara. Yaani unavyo comment kwa Mwambino ni tofauti na unavyo comment huku kwa mama Dangote. Una comment kwa adabu. Kikweli wewe una akili sana. Wasema Dangote original, wasema kwamba hakuna mwingine ni mimi kabisa. Huyu ni Mama Dangote. Anasema kwamba yeye ndo OG kabisa. Wasema kwamba nakupenda sana mamangu. Wasema mbona Wema alikupenda. Wasema kwamba enjoy mamangu, Tandale TANESCO hadi Madale sio poa, japo watu wanachukulia poa. Kweli Mungu sio Asumani. Enjoy mama, enjoy maisha. Maisha ulioishi mwanzoni na sasa ni tofauti kabisa. Furahia maisha yako. Wasema Dangote, hilo swali waulize waliolala naye, ingekuwa njema, wengine hata hayatuhusu kabisa. Hilo swali amuulize wanawake ambao amelala nao na sio sisi, Mama Dangote. Wasema mbona Wema alimpenda hivyo hivyo na akamwacha.
Huyu akasema kwamba ni kweli kabisa, kipindi hicho Diamond alikuwa hana kitu chochote, lakini ndio hivyo, Wema alikuwa na drama nyingi sana, ndio maana Diamond aliamua kuacha, akaamua kujiondoa. Wasema alimpendaje sasa, fafanua kwa mfano. Sema hata Zari alimpenda hivyo hivyo, Zari ndivyo kila kitu kwa Simba. Wasema kipindi hicho Diamond alikuwa ni msanii wa kawaida, alikuwa hana pesa kama hizi, Wema akampenda. Wasema una uhakika, fanya utafiti, alimkuta akashatoa, kamwambie na Mbagala na perfume anajipulizia ndio akampenda. Au ulikuwa mdogo, ulikuwa ujui, ulikuwa unasimulia mahusiano na Diamond na Wema. Wasema Dangote kweli kabisa, mwanao asingependwa kama asingekuwa na pesa. Wasema tumii naona Wema Sepetu alimpenda sana tena kabla hata hajaanza kuwa na mkwanja kama alivyo kwa sasa, na kwa kipindi kile alimpenda from the scratch, na nikahisi yeye ndo angekuwa wakufa na kuzikana, ila maisha bwana, kweli safari ni ndefu kweli kweli. Wasema akasema ukweli kabisa, saizi wanawake wanamlilia, angekuwa na lofa sidhani kama ungejitokeza hata moja kumlilia Diamond Platnumz. Akasema bro, ni kweli kabisa, wacha unafiki, hawakupendi, hao ni washuzi tu na wapumbafu. Wasema kwamba hivi mnataka tuambie mwanamke wanawake wanapenda pesa? Acheni utani bwana, mbona tunao wanawake wa maskini tulianza nao maisha chini mpaka hivi tuna miaka 12 ya ndoa. Tumekwisha kuwa na vitu vingi tu na tuna manyumba, watoto, vitu kama hivyo. Na mwanamke ni wavumilivu sana jamani, sio kila mwanamke anapenda mwanaume mwenye pesa. Wengine tunaanza nao from scratch mpaka tunapata pesa. Lakini Diamond anasema kwamba sasa hivi kuna wanawake wengi ambao wanamsumbua sana, wanataka kuwa naye, ni kwa sababu tayari yupo na pesa. Angekuwa hana pesa, hizo meseji za kumsumbua na kutaka anataka unioe zisingekuwepo. Sio kwamba hakuna wanawake ambao wana upendo wa kweli, ndio kama wanavyotolea mfano Wema Sepetu ni mtu ambaye alimpenda akiwa bado hana kitu, yeye fresh. Lakini sasa kuna wengine ambao wao wanampenda Diamond kwa sababu wanaona ana kitu, lakini angekuwa hana kitu basi wasingejitokeza kwa kutoa komenti zao hizo za kama nakutaka nataka na wewe, vitu kama hivyo. Basi kuwa single milele ili tuzidi kuenjoy upendo wa Tiffah na Mama Dangote. Kama unaona hupendwi uache kunyandua watoto wa watu. Wasema Wema Sepetu alikupenda hadi alikuwa wanamcheka rafiki zake. Unamwacha mtu ambaye ana pesa alafu anaenda kukaa na wewe kipindi hicho huna chochote mzee baba. Wasema hadi mnaambiwa live machawa. Sema hivi kipindi cha Mbagala alivyokuwa chini ya Sharobaro Records, hivi kipindi kile wanawake walikuwa wanamshobokea hivi. Mnajua Wema watu walimchekaje kipindi yuko na Nasibu? Wema alimpenda Nasibu sana. Sasa hivi Diamond yupo na wanawake wengine. Wasema kwamba huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Wanasema kwamba jamani, Mama Dangote ndo alikuwa na upendo wa kweli na Zari the Boss Lady. Wengine wote ni wanafiki tu. Achana nao kabisa Nasibu, achana nao wala usiwe na muda na wanawake wa kipumbafu kama hao. Usiwe na time na wanawake wa hivi. Tanzania ina unafiki mwingi sana. Jamani, mimi nisiwe mwongeaji sana. Wewe comment yako pia nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.